Sijui kwako wewe mwaka 2023 utakuwa unajisifia kitu gani ama kujivunia kitu gani, ila kwa mwanamuziki Rayvanny CEO wa Next Level Music, kwake yeye anajisifia kwamba ni miongoni mwa wasanii ama ni msanii ambaye ana studio kali, studio bora kwa Afrika Mashariki. Sarafina, umemwelewaje kwamba ni miongoni mwa wasanii wenye studio kali Afrika Mashariki ama yeye ndio msanii pekee mwenye studio kali kutokana na ile statement yake?
Kwa sababu ameongea clearly kabisa kwamba yeye ana studio kali. Yeye hajasema miongoni wala hajasema yeye peke yake. Amesema yeye ana studio kali.
Yeye ana studio kwa hiyo hayupo kokote, hayupo kwenye kusema kwamba yeye ndiye mwenye studio kali ama ni miongoni. Yeye kasema yeye mwenye studio kali.
Hayupo, yeye amesema tu ni yeye. Kama tunataka tumwekee maneno mdomoni sawa.
Hapo sasa tunaweza tukaanza kumwekea, tunaweza tukaanza kuongea katika hizo pande mbili kwamba yeye ndo ana studio kali. Ama tuanzie hapa ndani ya Tanzania kwa studio ambazo tayari ushapata bahati ya kuziona labda kwenye mitandao au kutembelea Sarafina, studio ambazo zinafanywa kazi na wasanii ambao wana title kubwa kwa hapa Tanzania. Studio hizo, kuna studio ambayo ni kali zaidi ya ile ambayo tunaona ya Next Level, kwa sababu wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Next Level Music ni moja kati ya studio kali sana, kuanzia kwenye muonekano wake wa nje mpaka ndani.
Hapo wewe ndo unasema.
Yes, nasema mimi.
Mimi sijui, mimi kwa sababu sitembeagi sana studio, sijui nimewaenda kwa Yogo na kwa Gachi B. Yeah. Mi sita compare.
Kwa hizo studio ambazo wewe umetembea na Next Level unavyoiona vipi?
Sasa sijajua studio kali ni yale mazingira au kitu wanachonaniliu.
Labda wanaangalia vigezo gani?
Mi sijajua, ila mi utanigombanisha ndugu yangu, mi hata sitembeagi ma studio. Kwa hiyo sijui ni mweke nani hapo akompete hapo. Kwamba Rayvanny wewe unamjua fulani, wewe unaijua studio ya fulani wewe.
Unajua studio fulani wewe.
Hapo ndashindwa hapo. Lakini kwenye hii shughuli ambayo tunaizungumzia hapa ndo imepostiwa kwenye Instagram account yetu ambayo ni Rick Media TZ, na watu kila mtu aka comment kila alichoona kiko sawa kwa upande wake.
Kwenye, yes, kwenye upande wa Insta
Kuna mtu anaitwa Ebres_Eri, yeye amesema hajatembelea studio za Wanene huyu, Wanene Entertainment, I mean Wanene Studios.
Yes. Wanene Studios.
Lakini pia Eddie Cosmetics anasema kijana anapotea sasa. Akacheka. Kuna mtu mwingine anaitwa Likea Lovi Supepo anasema issue sio studio, issue ni wasanii wakali wenye nyimbo kali. Utamrekodi nani mstudio wote huo? Studio sio mataa na mafenicha. You have a point. Lakini kuna mtu mwingine hapa niliona anaitwa Mr. Makala, Makale. Anasema fanya muziki mzee baba, kuna watu hawana studio ila ni wasanii bora duniani. Fanya muziki, wanazengo tunajua tu kuwa una studio kali. Tatizo majigambo.
Majigambo yamezidi.
Na kuna mwingine hapa amesemaje huyu? Ati nini? Anasema amefika kwani Uganda au Rwanda? Yaani okay.
Okay.
Kwa sababu hizi sehemu alizozitaja ni kweli ni sehemu ambazo kwa East Africa Rayvanny nafikiri hajaenda sana huko. Kwa nini hajataja Kenya? Kenya ameenda mara kadhaa.
Mara kadhaa, yes.
Ya Tanzania of course amezaliwa hapa. Kwa hiyo anajua. So anasema ameenda UG na Rwanda. Ni sehemu ambazo unajua crazy enough ni kwamba wabongo tukienda Kenya tunajua tumemaliza East Africa. Yaani mimi niko Tanzania nimeenda Kenya nimezunguka Afrika Mashariki mimi. Afrika Mashariki ni nchi tano bro. Kuna Uganda hapo, kuna Rwanda, kuna Kenya na Tanzania na Burundi.
Kuna Uganda. Yaani mara nyingi inakuwa mtu akienda Kenya, Uganda ni pale inakuwa kama ndo kaimaliza East Africa. Yaani Kenya na Uganda sitajua ndo inaonekana kama ndo kielelezo cha Afrika Mashariki au ni vipi?
Kwa sababu mara ya kwanza nafikiri hazikuwa pamoja. Baadaye ndo zililetwa Rwanda na Burundi.
Zililetwa.
Nafikiri ndio maana watu kama wameizoea UG na Kenya.
Mtu labda akifa.
UG na KE.
Unakuta hata kwa wasanii nyimbo yake ikifanya vizuri Kenya, Uganda, atakwambia East Africa, nyimbo yangu vizuri East Africa.
Ai! No, afu Uganda, I mean Burundi kuna wasanii wakali wakina Brufes, wakina Arafro, wakina T Drama T. Yani kuna wasanii wakali kiasi cha kwamba Rayvanny kama kauli yake ikiwafikia huko Wasianzisha tabu. Sema wanaweza wakapaniki ili tu wafike mjini huku. Unajua Burundi huko bora hata Rwanda wakina Medi wanawakilisha wakina The Ben.
Yes.
Lakini The Ben ni Mrwanda yule, ni Mburundi kama sijakosea. Lakini Burundi kidogo hawajafika sana huku. Uganda tunawajua kina Chameleone tangu zamani. Lakini Burundi kama wako mbali. Sasa we promise you guys, yani Burundi mwaka huu utawakuta tu stories zao Rick Media. Kwa sababu this is entertainment chamber. So chamber la entertainment linachukua worldwide. Sasa hivi hadi wale wakina wanaongeaje wale?
Hivi kulikuwa na pointi moja watu walikuwa wanamwambia Diamond kwamba moja kati ya kielelezo cha wewe kuwa msanii mkubwa ni kuwa na vitu expensive kama kuendesha magari ambayo ni expensive. Kwa upande wa studio, msanii kuwa na studio kali ni moja kati ya kitu ambacho lazima awe nacho.
No. Are you out of your mind, bro? Unachokizungumzia hapa ni kuwa CEO wa studio. Sisi msanii hatumjaji kwa kuwa na studio. Na studio si unaweza ukasign under label fulani wanatekea kila kitu. Yeye ni mmiliki wa studio. Kwa hiyo anasema yeye ana studio kali, sio anafanyia kazi sehemu nzuri. Ndio maana kuna mtu hapa amecomment amesema kuna wasanii wakubwa na hawana studio. Sio kwamba kutokuwa na studio ni dhambi, yani hakuna kitu kama hicho. Isipokuwa nilikuwa namsikiliza Quick Rocka juzi kati hapa, anasema wakati anatoa wimbo wake, nimesahau jina la wimbo, oh, very sorry. Wakati anautoa huo wimbo ilikuwa saa 8 anatakiwa aende studio, I mean aende kwenye interview saa 8 mchana, na watu waisha tease kule kwamba atakuwepo Quick Rocka, eh. Alafu saa 3 amefika saa 3 studio kwa sijui ni Marco Chali, sijui ni MJ. MJ ni Master J.
MJS Master J.
Sijajua ni producer gani. Anasema aliona producer anavyopambana ili hiyo kazi ikamilike, lakini pia yani aliona kazi ilikamilika, lakini ile struggle aliyoipata kama saa 7 hivi ndo anatoka aanze kwenda huko, akasema yo, mimi naanzisha studio. Yani Switcher, ile studio yake inaitwa Switch Records.
Switch Record, yes.
Sasa Switch Records imepatikana kutokana na hizo mbanga za kwamba alikuwa anatakiwa aiwaishe ngoma, alafu ngoma haijamaliziwa mixing, yani hizo.
Hizo dhahama.
Sasa akasema no, ningekuwa na sehemu yangu ambayo niko free kufanyia kazi, ningeipata kazi yangu kwa wakati. Kwa hiyo alianzisha Switch kama home studio, alafu baadaye ndo ikaja kuwa kama biashara, lakini lengo lilikuwa ni yeye kazi zake azipate kwa wakati. Kwa hiyo wasanii wenye studio mara nyingi huwa wanakutana na vikwazo kama hivyo, ndo mtu anaona oh, bora nianzishe ya kwangu, lakini haina haja ya kuanzisha studio. Yani sio wasanii wote wana studio, sio?
Yes, na ndio maana nikakuuliza kwamba msanii kuwa na studio kama vile Rayvanny ni kitu ambacho ni muhimu. Of course umetolea maelezo hapo. Umeelewa? Ni kitu kizuri of course, lakini pia kama unavyosema kuwa na studio pia kuna faida kwa sababu kama hivyo kuna vitu vinakuwa vichelewi, yani unajua zile. Lakini vipi pia kuhusiana na msanii mkubwa kuwa na tunasemaga main producer, kwa mfano kama WCB pale Liza, pale Konde Gang kuna B-Boy Beats, Rayvanny pale yupo Soundboy. Hiyo pia inasaidia.
Inasaidia sana kwa sababu ni hii iko wazi, yani hata kwenye maisha ya kawaida, hata uwe na marafiki watatu, kuna best friend wako, yani mmoja.
Best friend.
Yani hata ukikuta makundi hivi, hata ukienda WCB kuna mtu utaona huyu na huyu ndo wana click sana kuliko watu wengine. Ukienda Kings hivyo hivyo,
Hata sorry, hata nimeona kwa Davido mara nyingi sana wanafanya na Mix Monster ambaye ni Tekno Maris.
hata Kidominant,
Ukija kwa dada yetu Teni yupo na Ridi Makula yo. Muone Ruga yupo na Kukurudatin.
yeah, kila mtu
Yaani ni watu fulani ambao yani atacheza kote lakini akikutana naye.
kukuruku. Yani ni mtu ambaye kwanza unajua, kwanza ili upate kazi kali unatakiwa uwe stable hata kwenye mindset yako, yani uwe umecalm. Sasa kuna watu wengine, producers wengine wanaangalia tu kazi, haina haja, yani wewe una mood mbaya bana, tukamilishe, mimi nina ratiba nyingine.
Tukamilishe na ratiba nyingine.
Lakini sasa unakuta ni producer ambaye ameshamsoma msanii kwamba leo hayuko sawa, kwa anamwambia oya, unajua nini, leo niko busy, asa we take your time, Mi nifanye vitu vingine hivi ili tukija na project yako uwe sawa.
Tufanye tuwe.
Unajua nini leo mood yako haiko sawa. Yaani mtu anakusoma kwa saikolojia tu. Yaani mtu mmeclick kiasi hiyo. Sasa na wewe mwenyewe unakuwa comfortable kufanya kazi na mtu kama huyo. Sasa kama uko comfortable, si lazima utuletee vitu kama girlfriend, Snapchat. You see?
Okay, so hii Sarafina tunaimaliza vipi kwa Rayvanny kusema yeye ni msanii mwenye studio kali?
Sio mbaya na wala si dhambi kwa sababu hajamtukana mtu yoyote. Yeye amesifia kile alicho nacho, which is very powerful, na inatakiwa iwe hivyo.
Na vipi kuhusu wale ambao wamekuja comment kwenye page yetu, of course, kuhusiana na Rayvanny?
Alikuwa anataka hivi Ray.
Ndio alichokuwa anakitaka.
Hata mumzungumzie bwana we. Vipi bwana? Anajua kama kuna studio kali zingine. Ndio maana kauli yake ameiweka katikati hapo.
Ameweka katikati aeleweke.
Haujui kama anayo peke yake au yeye ni mmoja kati ya au watu. Yeye kakwambia na studio kali, wewe unamclaim na nini hapo? Ana studio kali.
Yes, of course, ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles, nilikuwa na Sarafina Jel. Of course, tulikuwa tunazungumzia issue ya Rayvanny kujisema au kujitaja kwamba yeye ni msanii mwenye studio kali kwa East Africa, yani Afrika ya Mashariki.